Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku ya wali kuliwa na mchele kupakuliwa katika dhafa ya Masjidi Fatihi Manyoni, na hapa ni umma kama unavyoona wakiwa wanajiandaa kuelekea katika dhafa ya kumtangaza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama unavyoona Waislamu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Dar es Salaam, kutoka Singida, kutoka Kondoa, lakini pia Manyoni hii na viunga vyake, watu wengi sana wamekusanyika kwa sababu ya kumtangaza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwaone Waislamu kadhaa waweze kutuambia wao siku ya leo wanaionaje. Tuko na shekhe hapa Ibn Khamis, yeye akiwa ana furaha kubwa sana ya kumtangaza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shekhe, leo siku ya leo wewe una lipi la kuambia Waislamu inshallah? Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, tuna furaha leo iliyopitiliza. Sisi ndio Waislamu wenyewe tunampenda mtume wetu.
Asalamu alaykum. Bwana, wewe siku ya leo watu walivyokuja hapa kwa sababu ya Nabii Muhammad, wewe kwenye moyo wako leo lipi utaeleza hapa kwa sababu ya Nabii Muhammad?
Shekhe, mimi nasikia raha sana watu wote umma kwa kumsabihi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuzaliwa kwake leo. Majengo lazima tuidhinishe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wote na atufanyie wepesi katika mambo yetu.
Wamependeza, wanasherehekea sawa sawa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasikia leo nashukuru na kusherehekea sherehe hii ya leo. Asante sana.
Kwa siku ya leo tunayo furaha sana ya kumshangilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hiyo unaiona ni zafa vijana wakitangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunayo furaha kubwa sana, na neno langu kwa Waislamu wanaotutazama kupitia media hii ni kuwahamasisha sana watu kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutangaze hususan katika kipindi hichi cha mwezi huu aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natakiwa tumshangilie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asante
sana bwana, karibu sana mwalimu, na wewe uweze kutia neno katika swafa hii ambayo unaiona hapa mbele yako inshallah, ukiwa wewe umetokea mbali kabisa kwa sababu ya Mtume Muhammad. Karibu sana.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo kwenye maandamano ya amani kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukimtangaza mtume ambaye ametuletea dini ya Kiislamu hii, na niwaambie Waislamu wote karibuni sana, na mtume ndio kila kitu, ndio mtume ndio aliyetuletea dini hii ya Kiislamu. Hivyo Waislamu wote niwaambie neno kwamba bila mtume sisi tusingelikuwa hivi inshallah.
Inshallah.
Zafa ndo tumeanza nayo kama tulivyoisubiri siku kwa ajili ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ni nzuri, waja wameisubiri kwa bashasha, na alhamdulillah tunaomba radhi zake Mola wetu na baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kutangaza mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna lingine tunalojivunia zaidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko hai ndani ya nyoyo zetu. Swalieni Mtume.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nataka tuambie furaha yako katika kumtangaza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya leo katika msikiti wa Majengo. Karibu sana tutie neno inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama kwa hakika siku ya leo nina furaha kubwa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika siku hii tulikuwa tukisubiri wana Irshadi pamoja na Majengo kwa ujumla. Allah ametufanyia wepesi kuifikia kuidiriki siku ya leo. Tuseme alhamdulillah rabbil alamin. Kwa kweli tuna furaha kubwa wana madrasa wa Majengo pamoja na Majengo kwa ujumla.
Kukosekana katika vikao kama hivi, na mimi si mwenye kukosekana katika vikao kama hivi. Nampenda Mtume na sijamuona, na ni miongoni mwa wale ambao yeye alisema wako waja wangu watakuja watanipenda hali ya kuwa hawajaniona, na mimi ni miongoni mwao. Nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru Sheikh.
Tunaendelea kutafuta Waislamu waweze kutuambia furaha walizokuwa nazo siku ya leo inshallah. Tusogee huku tuweze kuwaona Waislamu wengine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli leo ni siku adhimu, leo ni siku ya furaha kwa kumwenzi nabii wetu Muhammad, kwamba tumswalie na tumtukuze nabii wetu Muhammad. Hakika yeye ndo rehema yetu. Wa hadha, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wabarakatuh. Bwana, hao walikuwa ni watu ambao tumeweza kuongea nao.